Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, mtu wa Mungu Prophet Edmound Mystic wa kanisa la Him Church alitoa unabii wa nchi ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2025. Na katika nabii mbalimbali alizozitoa alitabiri ya kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala. Tumeshuhudia baadhi ya majina ya wagombea waliochaguliwa na wajumbe kwa kura za maoni katika Chama cha Mapinduzi, si yale majina yaliyopitishwa na kamati kuu ya chama, ikiwa huu ni mwanzo wa katika yale yote yatakayokwenda kutokea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Tunamtaka Kembaki. Huu ndio wimbo ambao ukiimbwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi Tarime Mji walijitokeza jioni hii ya leo katika ofisi ya CCM wilaya wakipinga uamuzi wa Chama cha Mapinduzi Taifa uliofanyika jana Agosti 23 kupinga kumteua Esther Nicolaus Matiko, mshindi namba 3 wa kura za maoni, kuwa mgombea ubunge katika uchaguzi ujao. Hawa ni wanachama pamoja na wananchi ambao wamejitokeza jioni hii ya leo, huku wengine wakitupa kadi za wanachama pamoja na mavazi ya Chama cha Mapinduzi kuashiria kuwa hawakupendezwa na uamuzi uliosomwa jana wa Chama cha Mapinduzi Taifa juu ya kumteua Esther Nicolaus Matiko kuwa mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM kwa uchaguzi ujao. Wengi wakisema wanamtaka Kembaki kwani ndiyo mshindi wa kura zao za maoni zaidi ya kura 1500. Kwa nini wawalete mtu mwingine?
Hatutaki Esther kwa sababu sisi ni watu wenye akili zao. Tulivyomchagua Kembaki tuna akili zetu ambazo zinafanya kazi.
Nashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan aliongeza idadi ya wajumbe akijua kwamba idadi ya wajumbe itatoa matokeo sahihi ya wananchi wanachokihitaji. Jimbo la Tarime mjini tunamhitaji Kembaki kuliko mtu yoyote. Narudia hiyo pointi ya msingi. Michael Kembaki aliyefanya jimbo la Tarime mjini yanaathiri, yanaendana na utendaji wa kazi wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante. Naitwa Angelina Chacha, mimi ni balozi namba 21 kutoka Kenya Banyori. Mimi nasema hivi, maana ya kura za maoni ni nini? Namuuliza mama atuambie kama kweli kuna kura za maoni, kwa nini tupige kura za maoni halafu leo anatuletea mtu ambaye hatukumchagua?
Mvutano ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Tanga umefikia hatua ya wazi baada ya makundi ya wanachama kuandamana na kutangaza kurejesha kadi za wanachama wao, wakipinga hatua ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kukata jina la aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu, licha ya kuongoza kwa kura nyingi katika kura za maoni za CCM za ubunge wa jimbo hilo.
Sisi ujio wetu ambao tumejia hapa kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ujio wetu tumekusanyika katika ofisi ya wilaya. Tumesikia jina la mheshimiwa mbunge ambaye tulimchagua kwa kura za kishindo, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, kwamba amekatwa huko juu. Sasa tutatumia nafasi hii, tumekusanyika katika ofisi za wilaya kuiambia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukikosa majimbo mara kwa mara katika migawanyiko kama hii, kwa sababu kama makundi wanayozungumza, hatuna kundi la Ummy wala la Omari, ni kundi la Ummy ndio liloshinda kura 1600. Ndivyo sivyo? Katika kura 1600 tayari tukapeleka maelekezo kwamba hao tayari ndio watachaguliwa na ndio mbunge ambao wataongoza jimbo la Tanga mjini.
Nikaona vimeandaliwa viti vingapi? Vitano.
I saw the five chairs prepared, and I was told that upon those chairs that you see right now,
Na nikaambiwa kwamba juu ya viti hivi unavyoviona sahi ni nafasi ya wenye mamlaka
these are the positions of people with power
nyuma ya pembe zinazotakiwa kuitawala nchi ya Tanzania.
behind the horns that are supposed to rule the country of Tanzania.
Lakini viti hivi unavyoviona
Now, these chairs that you see,
wamepewa nafasi ya kupitisha
they have been given a power, a chance to authorize
na sio kuchagua.
and not to choose.
Wamepewa nafasi ya kupitisha na sio kuchagua.
They have been given a chance to authorize and not to choose.
Aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala.
The one who has been elected, it is not the one who will be chosen. And the one who will be chosen will not the one who will win. And he who shall win is not the one who shall rule.
Nitarudia tena. Kawaambie maneno haya ya kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa.
Go and tell them these words. The one who has been elected, it is not the one who will be chosen.
Kupitishwa sio kuchaguliwa.
Being elected doesn't mean you're chosen.
Na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda,
And whosoever that be chosen, he will not be the one who shall win.
na atakayeshinda si yule atakayetawala.
And he who will win will not be the one who shall rule.
Kumbuka focus ni kutawala.
Remember the focus having dominion or to rule.
Kwa hiyo ole wake ambaye
So we woe be unto you that have settled and satisfied with the confirmations
ameridhika na amepata confirmation kwa sababu ya kupitia mchakato wa mambo niliyoyataja yametangulia,
of the process that I've spoken before,
ya kwamba anaweza kupitishwa lakini asichaguliwe, anaweza kuchaguliwa lakini asishinde, na anaweza kushinda lakini asitawale.
that you can be elected but not chosen. You can be chosen but not winning. And you can win, but you cannot rule.
Hayo maneno usiyasahau, yanayosema kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala,
Do not forget these words that says the one who was elected is not the one who will be chosen. And he who will be chosen won't be the one who shall win. And he who shall win won't be the one who shall rule.
ila Mungu
But God
atasimama na atakayetawala.
shall stand with the one who rule.
Hatasimama na aliyepitishwa, hatasimama na aliyechaguliwa,
He will not stand with the chosen one. He shall stand with the
na hatasimama na aliyeshinda, ila atatembea na atakayetawala.
He shall not stand with the one who won, but he shall walk with the one who shall rule.
Bwana akupe hekima ya kuweza kuelewa mambo haya
May the Lord give you the understanding and wisdom to understand this.
in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.